Eyes on air, it's your boy hapa Official Shady all the way from Line Plus Media. So moja kati ya eneo ambalo utapata mastori kibao, moja kati ya eneo ambalo utapata ma news kibao, ma education fulani hivi, basi ni hapa Line Plus Media. So coming to the next one, nimekuletea story ambayo najua wengi mnapenda kuisikia. Ni story ya mwanadada maarufu, of course ni mpishi ambaye amekuwa na history fulani hivi kwenye mziki wa Tanzania, lakini pia amekuwa na history fulani kwenye industry nzima ya muziki wa Tanzania na Bongo Flava. Hapa namzungumzia mwanadada Shilole Shishi Baby. Of course tumekuwa tukiona akijihusisha kwenye relationship mbalimbali, mahusiano na watu mbalimbali, lakini mara nyingi huwa anakuwa na vijana fulani vieji kama langu, handsome boy kama mimi hivi unavyoniona. So anakuwa na vijana wa namna hiyo. So coming, tuliweza kuona kwamba mahusiano yake yaliweza kuvunjika, na kwa muda kidogo tumeweza kuona Shilole akiwa kimya, akiwa mwenyewe bila kutangaza mahusiano yake. Lakini Shilole ameweza kushare picha ambazo zinamuonyesha yeye kwanza akiwa swimming pool anaogelea na kijana mdogo wa makamo, kijana fulani hivi ana body fulani hivi la handsome kama la Official Shady, anaogelea naye na nini, kala fulani limetulia, na ni kijana ambaye Shilole alionyesha kwamba ana furaha naye, na ni kijana ambaye Shilole alionyesha kwamba anamfurahia. Lakini pia Shilole aliweza kushare video kule Instagram, na kwenye hiyo video yake aliweza kuelezea kwa kiasi chake namna gani ambayo anafurahia kuwa na mpenzi wake na namna gani ambavyo hatarajii watu kufanyaje kuwaingilia kwenye hayo mahusiano yake, ambapo kupitia mtandao wa Instagram aliweza kushare video ikimuonyesha wa Shilole akiwa sasa na huyo mpenzi wake ambaye nimekuambia amekula cap fulani hivi na mtoto ame relax kwenye kifua cha jamaa, na of course jamaa anamchombeza namna fulani hivi, na of course wanafurahia na nini. Lakini aliweza kuandika caption ambayo ilisema kwamba nyie jamani, hebu njooni kwanza hapa, dada yenu nina maongezi na nyie kidogo. So alikuwa akiwaita kwamba watu wasogee karibu kwenye peji yake, na of course yeye ana maongezi na wao kidogo, na akasema kwamba hivi kwa nini mnapenda kumpangia mtu furaha yake? Akawauliza kwamba ni kwa nini mnapenda kumpangia mtu furaha yake? Akasema kwamba mtu akiamua kuwa na furaha na mapenzi yake na akaamua kupendana na mtu wake na nini, lakini pia akasema kwamba hajaiba mtu wako wala hujaibiwa, ameamua tu kuweka wazi. So inaonyesha kwamba rasmi Shilole anaingia tena kwenye mahusiano mengine mapya na jamaa, na of course anaweza kuwaonya kwamba kwa nini yeye aingie kwenye mahusiano alafu wewe huku ambaye hata husiki kwenye mahusiano uje uumie kwamba hujaibiwa bwana, na wala hayo mahusiano hayakuhusu, lakini yeye Shilole tu ndo kaamua kuweka public mahusiano yake. Wewe kama nani uweze kuumia wakati yeye ndio mahusiano ameweka wazi? So akaendelea kujaji kwamba mahusiano ya watu yanawaumiza wapi kwani? Alafu pia akaendelea akasema kwani hauna kwani kuna mtu kaibiwa mpenzi wake? Alafu wanaobulu watu na kupiga kelele mitandaoni ni wana wapenzi wengi, hata hawajui nani wamuonyeshe, na hata maisha yao ya mahusiano hayana mwelekeo. Hasira zao wamezimaliza kwa watu wenye furaha na mahusiano yao, kwamba kuna watu ambao wapo kwenye social media they don't have direction na nini, hawana mpenzi mmoja. So kama una mpenzi mmoja mzee, kumpeleka mtandaoni of course inakuwa ni problem, kwa sababu ukimpeleka Mwajuma Aisha atajua, au ukampeleka Tony Shedi atajua. So mwisho wa siku itakuja isumbue na nini. So kwa yeye ambaye ana mpenzi mmoja ameamua kutulia na mpenzi wake na chitoto wake, mwisho wa siku wai nyinyi mje mmuingilie. So Eyes on Air tena akaendelea akasema kwamba akasema mapenzi ni maisha, wakati ukipata nafasi ya kufurahia we furahii nayo. Lakini pia akasema kesho anaijua Mungu, tafuteni wapenzi wenu, kuleni mshibe mlale, acheni roho za wivu zinawazibia riziki zenu tu. Lakini pia akaendelea akasema kwamba mnaowapangia watu wanena kina nani? Haya nyie tuonyesheni na nyie mapenzi yenu kama mnao huo ujasiri. Alafu pia akaendelea kwamba alafu wadada na inbox kwa mwanaume wangu nitakuja ni wanyonge mfe. Lakini pia akasema kwamba mbona mimi siwafati wanaume zenu inbox kujidhihirisha tu kuoga. Lakini pia akaendelea kwamba wanamfuata sana mwanaume wake inbox na nini, na wanamfuata sana. Of course pia nitakuelezea hapo mbele kuna comments moja ambayo Shilole alijibu na ikaleta taharuki kidogo ama ikaleta mshtuko kwamba anajaribu kuelezea kwamba mwanaume wake wanamtaka sana ama wanampenda sana, so wamuache kwa sababu hata yeye afuati mabwana wa mwenzie. So akaendelea akasema kwamba kesho nikiamka na vya Igunga vimepanda, nitaposti screenshot zenu waarifu wakubwa msiokaa kudeal na maisha yenu.
Povu hili limeletwa kwenu kwa udhamini wa Ubalangu na shemeji yenu, kwani kuna shido? Tukutane nini nini festival. So of course aliweza kutisha sana na aliweza kuelezea, na key concept hapo ni kwamba alikuwa akitaka kuonyesha na mapenzi mapya, na sio mapenzi mapya tu, ni mapenzi ya kihindihindi, mapenzi ya kisharukani, mapenzi ambayo yeye binafsi ana enjoy, na alikuwa hahitaji wapambe kuendelea kumuingilia kwenye life lake. Lakini pia alikuwa na kanya wale wadada basi ambao wanam-DM mpenzi wake waache, na wale ambao wanamsema yeye vibaya basi wa concentrate kwenye penzi lao. Lakini coming to the next one, kuna comment moja ambayo mdau mmoja aliweza kuacha, ambayo hiyo comment aliweza kuiacha kwenye mtandao wa Instagram, lakini akasema kwamba likaka lizuri hili jamani, alafu halina kitambi cha, alafu akaweka kopa fulani hivi, alama fulani, emoji fulani hivi zenye kopa. Na baada ya kuachia hiyo comment, Shilole akaja akajibu akasema kwamba ana mtu wake, tafuta wako. So this ina show kwamba Shilole she is very serious na mahusiano yake, kwamba this time ni mwanaume ambaye amemkubali, ni mwanaume ambaye amemrespect, mwanaume ambaye amemkaribisha kwenye maisha yake na wataendelea kuishi vizuri. So niambie wewe mwana Line Plus Media, unaionaje hii trend ya Shilole kutuletea vijana wadogo wadogo kuwa nao kwenye mahusiano? Lakini pia wewe unaonaje mahusiano ya Shilole na unaonaje inakuwaje kuwaje, au anachokifanya ni sahihi? So utaniambia hapo kwenye comment section. Eyes on air, hapa ni official Shady all the way from Line Plus Media. See you.